Bwana, tuko na Dosa hapa, tunapiga stori za soka, kile ambacho kimetokea baada ya michezo ya Ligi Kuu Tanzania Bara kwa Young Africans Simba Sports Club kucheza michezo yao ambayo ilikuwa kiporo, kwa sababu wao walikuwa katika michuano ya kimataifa kule CAF Champions League. Dosa, mambo vipi kaka?
Mambo poa.
Shwari kabisa.
Mungu mwema, tunamshukuru kwa kila kitu, tunamshukuru kwa namna moja ama nyingine. J&R Mtita, Bipo TV, kitambo sana.
Kitambo kweli bwana.
Kitambo sana.
Sawa sawa.
Kulikoni?
Shwari kabisa bwana. Sisi tumekutafuta watu waweze kupata maoni yako bwana. Dosa, wewe mdau mkubwa sana wa soka. Huwezi bwana tukakosa maoni yako au ukawa mara uko huku uko kule hatujapata neno lako. Ligi Kuu imerejea Tanzania Bara kwa upande wa Young Africans na Simba. Tunasema imerejea kwa upande wao kwa sababu wao walikuwa kwenye michezo ya kimataifa CAF Champions League. Jana tumeshuhudia mchezo wa Young Africans, lakini pia tumeshuhudia mchezo wa Simba Sports Club. Tuanze upande wa Young Africans. Yanga amepata ushindi wa goli 2-0 dhidi ya Fountain Gate. Kocha Pedro Gonçalves ameibadilisha Yanga kwa kiasi chake, bila shaka umeiona katika michuano ya kimataifa. Kwa hii Yanga inavyocheza, wenyewe wanatamba kwamba ubingwa mapema. Nini ambacho Dosa unakiona msimu huu?
Nikushukuru na nikupongeze baada ya kugundua kwamba Dosa ni shabiki maarufu, shabiki
Hilo linafahamika.
lakini ongeza kidogo kwamba Dosa ni kipenzi cha watu.
Dosa ni kipenzi cha watu.
Ongeza, ukiwa una hoja ongeza hivi.
Sasa niko na kipenzi cha watu Dosa.
Bwana, ligi imerejea. Umetaja Simba, umetaja Yanga, lakini Azam FC imerejea. Singida Black Stars imerejea. Moja ya mechi ambazo hamzipendi kuzizungumzia kwa upana, lakini lazima tukiri kwamba zimerejea. Anyway, kwa kuwa umeniuliza kuhusu Simba na Yanga, wacha tuende hapa hapa. Yanga ameshinda goli 2-0 dhidi ya Fountain Gate. Simba ameshinda goli 3-0 dhidi ya Mbeya City. Kwangu mimi haikuwa surprise kwa mechi yoyote hizi.
Mechi zote zilikuwa sio surprise.
Sio surprise. Niliamini na nilitarajia watashinda. Niliamini na nilitarajia watashinda. Twende kwenye mchezo wa Simba moja kwa moja, ambao ndo mchezo wa jioni, ambao ndo mchezo ulikuwa unasubiriwa kwa hamu kubwa
Kwa hamu kubwa.
na Watanzania wengi baada ya Simba Sports Club kupitia katika sitofahamu ambayo inaendelea kwenye klabu yao. JR na Bipo, Simba imeshinda lakini bado kiwango chao ni kibovu.
Simba imeshinda lakini kiwango chao bado ni kibovu.
Yes. Simba imeshinda lakini bado kiwango chao ni kibovu. Tunaweza tukawapongeza kwa namna ya kuwa wameshinda, kwa namna ya kurejesha utulivu kwenye klabu yao. Nimevutiwa zaidi baada ya Simba kufunga goli la tatu, kuona viongozi wa Simba wa zamani na wa sasa kushangilia lile goli.
Hiko ndio kitu ambacho kimekuvutia Dosa.
Inawezekana walikuwa wanahitaji ushindi kwa muda mrefu sana. Lakini Babu Ali, elewa, Simba imecheza na Mbeya City. Simba kwenye takwimu za ule mchezo wa jana wamepiga on target 13. Wamepiga kona 7. Wametengeneza faulu chache kuliko Mbeya City. Jiulize kwa nini Simba ameshinda goli 3.
Kwa nini?
Imecheza vibaya.
Wamecheza vibaya ndio maana wameshinda goli 3. Kwamba walitakiwa kupata ushindi mkubwa zaidi ya huo.
Zaidi ya goli 3. Unamfungaje timu ambayo umeposesi mpira, umefika golini kwao, umepiga on target 13, unapata goli 3? Tujiulize on target 10 ziko wapi?
Sikuzaa magoli.
Hatukumainishi kwamba kila on target iwe goli, lakini tunakwenda kwa wastani. Umefika golini mara 10, lete magoli 7, lete magoli 5, wastani kwa wastani, si ndio? Ndio maana mimi ukiniuliza Simba imekuwaje jana, nitasema wameshinda, lakini hawakuwa kwenye kiwango chake ambacho tunakifahamu. Lakini nenda kawaangalie vizuri Simba. Simba imeshinda kwa sababu ya kutafuta morali ambao wameupoteza kwenye CAF Champions League. Na ni kawaida duniani kote, timu inapopata kocha mpya, Timu inapokaimu mwalimu mpya, timu inapopata meneja mpya, timu inacheza vizuri kwa kiasi chake, timu inashinda kwa kiasi chake. Simba unaona vizuri. Simba jana ameshinda si kwa sababu walikuwa bora. Simba jana wameshinda ni kwa sababu ya morali ya wachezaji ambao wanamilikiwa na wachezaji
Morali ya wachezaji
ambao waliikosa kwenye mechi mbili, mechi tatu. Simba unaona vizuri. Simba ametoka kupoteza CAF Champions League mechi mbili mfululizo. Simba ametoka kufungwa kwenye CAF Champions League na kuondoka kwenye rehani ya mashindano. Lakini anapokwenda kushinda jana ameleta hamasa. Na ile hamasa si kwamba imewaleta wao kwenye ubora moja kwa moja, no. Imewaleta kwa ajili ya kupata utulivu angalau kuendelea mechi zijazo. Kwangu mimi ukiniuliza mechi ya Simba ilikuwaje, mimi nasema moja ya mechi ambayo haijanivutia ya Simba ni mechi ya jana. Wameshinda goli 3, wamepoteza nafasi 7 za wazi.
Lakini Dosa, kwenye hilo tusipongeze Simba, yaani kama mashabiki wa Simba wasipongeze timu yao.
Wana haki. Wana haki. Wana haki wa kuipongeza na wana haki wa kuizungumzia wanavyohitaji. Lakini hawa mashabiki wasiwaamanishe watu wengine kwamba Simba imerudi kwenye ubora wake. Wasimaanishe kwamba Simba ile tunaijua ndo Simba hii. Simba inaenda kucheza na Azam kesho kutwa. Kama wakiacha ubaba na umimi wa Azam, Simba anapoteza hiyo mechi.
Katia tamaa Simba hivyo Dosa.
Sikati tamaa kwa sababu Simba haijatulia. Simba tunaijua sio Simba hii. Simba tulioizoea sio Simba hii. Simba ambayo ikizungumzwa kwenye bara la Afrika kila mtu anashtuka, damu inasisimka, sio Simba hii. Leo Mbeya City wakutoa upinzani na Simba. Kuna mtu mmoja akaniambia, wewe unasema mechi haikuwa nzuri, mbona timu yako ya Yanga ilishindwa kuifunga?
Nilikuwa nataka nikuulize kitu iko pia mimi.
Nikamjibu swali dogo sana, jibu dogo sana. Nikamwambia Yanga na Mbeya City, Mbeya City walikuwa wako timamu. Simba dhidi ya Mbeya City, Mbeya City walikuwa pungufu. Akakosa majibu ya kuendelea. Lakini twende kwenye ufasaha wa mpira. Huwezi ukaizungumzia Simba kwa sababu kamfunga Mbeya City. Huwezi kuizungumzia Simba ile kwa sababu wamepata mabao 3 dhidi ya Mbeya City. Kwangu mimi Simba ina kazi ya ziada kuambia mashabiki wake, kuambia wanachama wake kwamba this is Simba. Kwa hiyo kwangu mimi ukiniuliza kuhusu Simba, mimi nakwambia Simba bado haijarudi kwenye ule ubora ambao tumefanyaje, tumeuzoea. Lakini tutawapongeza kwa kijieneo kidogo ambacho jana wamekipata kuelekea uongozi wa ligi kuu ya NBC.
Tunataka kusema Simba ndio timu ambayo imeonyesha mpaka sasa performance nzuri kwenye ligi kuu Tanzania bara, maana hawana mchezo ambao wamesuluhu. Watu wamepoteza wengine, wengine washasare mpaka sasa.
Nani kapoteza?
Huko vilabu vingine, ila Yanga yamesare.
Azam kapoteza. Singida, Yanga kapoteza. Okay. Najua lengo la swali lako. Unataka kufanya comparison kati ya Simba na Yanga. Nimeelewa lengo lako. Babu Ali, kipimo sahihi cha ligi NBC bado hakijafika.
Kipimo sahihi.
Cha NBC bado hakijafika. Trust me. Huwezi kumpima Yanga kwa kumfunga Fountain Gate. Huwezi kumpima Simba kwa kumfunga Mbeya City. Ligi inaanza Jumapili. Simba anaanza.
Hiyo mechi na Azam ndio unahesabia Simba anaanza.
Simba ndo anaanza ligi. Nielewe vizuri.
Nakuelewa.
Simba anaanza ligi Jumapili. Na ili lichukue. Baada ya mechi tutakuomba tuje tuzungumze kwa nini ulisema hivi. Azam hajapata matokeo kwenye mechi nne, mechi ngapi? Azam wanaamini siku sahihi, muda sahihi wa kufufuka sisi ni siku ya tarehe 7
Kwa wekundu wa Msimbazi.
kwa Simba Sports Club. Nitaja wekundu unaweza ukafumba kwa Simba Sports Club.
Naenda wapi?
Azam anakwenda kuamka zidi ya Simba. Ndio maana nikakwambia mimi moja ya mechi ambayo Simba wanahitajika kujitafakari kwa kiasi kikubwa ni mechi ya Mbeya City. Unapofanya mazoezi kila nafasi unaipata utakuwa uitumie. Mechi ya Simba dhidi ya Mbeya City ilikuwa ni mazoezi. Kwa hiyo wamepata nafasi 13.
Walihitajika kutumia nafasi 9. Wao wametumia nafasi ngapi? Nafasi 3. Kwa tafsiri sahihi hata kwenye mazoezi yao jana hayakuwa mazuri. Kwa hiyo kipimo sahihi cha Simba msimu huu 25-26 tunaenda kukipata tarehe 7. Na tunamwomba sana Mungu atujalie tufike hiyo siku. Sana. Sababu naamini moja ya mechi ambayo Azam hawatoisahau, Simba hawatoisahau ni mechi ya Jumapili.
Unategemea itakuwa big game.
Mechi bora sana.
Vibaya mno.
Mechi bora sana. Inachezwa wapi mechi?
Hii mechi sijajua eti wapi.
Hey.
Tangaza ratiba fresh.
Bado hajaiweka kwamba itachezwa wapi. Maana mechi ya Azam nayo na Simba huwa mara nyingi dakika za mwisho ndio ambayo inachezwa wapi. Lakini so far mechi ya Azam na Simba itakuwa bora sana kesho kutwa.
Sawa, Dosa, kwa tukiangalia Simba Sports Club hivi sasa inaongozwa chini ya kocha Selemani Matola. Nimeona comment baada ya mchezo kuisha, watu wanasema kocha wetu si abaki huyu huyu tu Matola. Alafu kwa nini alikuwa mpi mbinu Pantev mpaka tunafungwa michezo miwili? Wanaamini mechi ya jana walivyoshinda kwamba Matola ni bora kuliko Dimitar Pantev.
Uzuri wa mpira Babu Ali ni mchezo wa maoni. Ndo pale wakati mwingine baadhi ya mashabiki wenzangu hawanielewi. Football ni mchezo wa maoni. Sishangai mimi hilo. Simba kipindi cha nyuma walishawahi kutoa slogan yao kwa Mkapa toki mtu. Kwa bahati nzuri Mungu alivyokuwa mkubwa, mechi ya mbele ikaja na Sevilla. Simba wakasema Sevilla hatoki. Mimi nikalichukua lile kama maoni yao. Lakini mwisho wa siku mechi ikamalizika kwa 4-3, Simba kafungwa. Stahili kuifundisha Simba.
Matola hastahili.
Stahili kuifundisha Simba.
Ah, Dosa bwana.
Trust me. Mimi nauelewa mpira kiasi chake.
Unawastaajabisha wana Simba wenye timu yao.
Hapana. Moja ya watu wanaoniamini kwa kiasi kikubwa ni wana Simba.
Kwa Matola hastahili.
Hastahili kuifundisha Simba.
Hastahili, hawa hajitoshelezi.
Hastahili. Hastahili. Na ndio maana anakaimu tu ile nafasi. Muda na saa ukifika ataondoka kwenye timu. Ama atakaa pembeni kwenye azi ya ukocha.
Lakini mara nyingi makocha wa kigeni wakiwa wanaondoka au kocha mkuu anaondoka akikaimu, timu inapata matokeo.
Dunia nzima football ndivyo ilivyo. Dunia nzima. United chini ya Erik ten Hag tulipitia kipindi kigumu sana. Kila timu iliyokuja ikawa inatufunga. Kila timu inokuja inatupiga. Tukamuondoa Ten Hag, tukamleta Ruud van Nistelrooy akakaimu ile nafasi. Mechi 10 mfululizo tukashinda.
Lakini unamuona hatoshi.
Si unaona vizuri? Kondo ni kawaida. Kwa hiyo Simba wakati anaondoka Fadlu Davids, Simba alikuwa haicheze vizuri sana. Alivyoondoka akaja Pantev, Simba ikacheza vizuri na ikapata matokeo na ikaingia group stage. Baada ya mechi mbili watu wakamuona yule kocha hafai. Si ndio? Leo mashabiki hao wao wanakuambia Matola ndo anastahili kupewa hii timu. Ikiwezekana wanauomba uongozi wao wasilete kocha mwingine mpya. Kweli?
Hayo maoni ya mashabiki wa Simba.
Hayo ni maoni ya mashabiki, lakini kwa sisi ambao tunauelewa kidogo wa mpira, Matola astahili kuifundisha Simba. Labda kwa ushauri. Lakini tumpe dhamana ya kuwa kwamba yeye ndo meneja mkuu. Yeye ndo head coach wa Simba Sports Club. Simba atacheza na Mwadui, Simba napasuka.
Dosa, jana bwana Bajaber kwa mara ya kwanza mechi ya mashindano wana Simba amemuona na Bajaber amewafurahisha sana. Goli lake nimeona mpaka viongozi wameinuka wa Simba Sports Club. Bado tunarudi mpira, ni mchezo wa maoni. Wana Simba anasema huyu bwana hatakiwi kukosa kwenye first 11 ya Simba kuanzia hivi sasa. Kuna namba ya mtu yuko hatiani pale Dosa. Bado unaendelea kuona maajabu.
Mimi naheshimu mawazo yao. Naheshimu mawazo yao kwa sababu baadhi ya watu wa Simba ni watu wa familia yangu. Kwa hiyo lazima niheshimu mawazo yao. Lakini Bajaber sijamuona huko alikotoka. For sure kabisa.
Na ameshawahi kuniambia hiyo.
Naisha kuambia sijamuona huko alipotoka. Na mimi nina tabia, siwezi nikamzungumzia mchezaji 100% kwa kuwa sijamuona. Lakini kwa kila alichokionyesha jana, kwa kila alichokionyesha jana kidogo, Wana Simba wastahili kusema wao waliyosema. Leo ama wana Simba wanamzungumzia Bajaber kwa sababu amefunga lile goli. Mimi nitaungana na wana Simba, nitaenda nao pamoja wana Simba, tutaimba pamoja wana Simba kwa kumpongeza Bajaber kwa kufunga goli. Tutampongeza Bajaber kwa kutengeneza rekodi ya nchi ama rekodi ya ligi kuu NBC. One second, one touch, one goal. Ndio Bajaber amefanya hivyo. Hiyo ndio rekodi ambayo wana Simba watakiwa wakae kwenye hii engo izungumzie kwa upana zaidi. One second, one touch, one goal. Na ndo mchezaji inawezekana. Na ndo mchezaji ambaye ameandika historia kwenye ligi yetu NBC.
Na maana haijawahi kutokea.
Inawezekana. Sidhani.
Inawezekana.
Sina kumbukumbu huko. Sababu kipindi cha kina Roger Milla sija kuwepo. Kipindi cha kina Manara huko sija kuwepo. Kipindi cha kina Kitenge huko sija kuwepo.
Na huko ndo wazee wanapotuambiaga kwamba hawa wachezaji tunaona sasa hivi hawajafikia uwezo wa wao wakiwa wanacheza.
Tunaweza tukaamini kwa sababu nyuma huko hapakuwa na technology. Kwa hiyo tunaweza tukaomba evidence ikakosekana. Tutabaki kuamini misemo ya wazee wetu. Lakini nikimwangalia Bajaber ni mchezaji ambaye kwa jicho la haraka amekosa nguvu. Nikimwangalia Bajaber ni mchezaji ambaye kwa jicho la haraka ni mchezaji anajilinda zaidi kuliko kudeliver kwenye mpira. Ni mchezaji ambaye anajitunza kwa ajili ya kesho kuliko leo. Inawezekana ndio maana sijaona ubora wake kwa 100%. Ila ukiniuliza kuhusu Bajaber wa jana, nitampongeza kwa kuandika rekodi ya nchi kwa kuwa ndo mchezaji wa kwanza kufunga goli sekandi ya kwanza kuingia, sekandi ya kwanza kugusa mpira, sekandi ya kwanza kugusa nyavu. Kwa hiyo mimi kwa hilo nitampongeza. Ila kwa kumzungumzia kwenye overall ya uwezo bado nitashindwa moja kwa moja. Wacha nione next match Simba vs Azam. Nitamwambia Selemani Matola, rafiki yangu, tuwekee Bajaber dakika 25 tu tupe kule.
Tuwekee Bajaber hapo.
Kuna Msigwa, wale mabeki wa pembeni wa Azam wanaitwa nani?
Msindo si.
Pasco Msindo, na huku kuna nani mwingine? Vijana wadogo wale.
Kuna kina Fuentes pale.
Vijana wadogo wale. Alafu huku mbele huku kuna wale vijana wa Azam wanakimbia kama SGR wale.
Wakina Idinado.
Yaani mimi naomba Mungu Azam aondoke kwenye hali ya ujamaa dhidi ya Simba. Kwa sababu nao wakati mwingine, hao ndo mashaka yangu.
Hao ndo mashaka yako.
Wakati mwingine huwa mimi nawaza ili Azam wamfunge Simba, ili Azam wamfunge Simba, labda tumchukue mwenyekiti wa vilabu aende akawe CEO wa Azam. Ndio inawezekana Azam akamfunga Simba. Anaweza akatoa big, big match, anaweza akatoa upinzani mkubwa, lakini Azam asishinde.
Kwa hiyo ili Azam amfunge Simba, mwenyekiti wa vilabu aingilie kati.
Awe CEO. Mwenyekiti wa vilabu umejua nani?
Sasa nafahamika. Mwenyekiti wa vilabu si Engineer Hersi. Au yupi?
Wewe majina unataja wewe, mimi nataja mwenyekiti wa vilabu. Kuna mwenyekiti wa vilabu barani Ulaya, kwenye mwenyekiti wa vilabu Afrika, kwenye mwenyekiti wa vilabu Tanzania. Mimi nimesema.
Mwenyekiti wa vilabu Tanzania nani wewe?
Lakini mechi ya Azam na Simba itakwenda kutoa kipimo sahihi cha Bajaber. Itakwenda kutoa kipimo sahihi cha meneja wa Simba wa hivi sasa Matola. Lakini pia kuna baadhi ya wachezaji wa Simba tutakwenda kujua ni namna gani wanastahili kucheza Simba ama hawastahili kucheza Simba Sports Club.
Na hii ndio mechi ambayo watu wataka kuona mbinu za Ibenge.
Na hii ndio mechi ambayo ligi kuu NBC kwa upande wa Simba inaanza kesho kutwa. Sio mechi ya kukosa.
Sasa kwa Yanga kwani kwa imeanza?
Yanga bado.
Bado mpaka akutane na hizi dabi naye.
Yanga lazima naye akutane na Azam.
Sio Simba.
Azam alafu aje Simba.
Ni kweli hoteli nyingi umeshafika na umeshapata huduma zao, lakini nikuulize, je, umeshawahi kufurahia na kuenjoy kwa kupata huduma nzuri na bora zaidi kutoka Brand Hotel?
Usijali wala hujachelewa. Brand Hotel ndio mabingwa kutoa huduma bora zaidi. Ni hoteli ya kifahari inayopatikana mkoa wa Dodoma yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Ufikapo Brand Hotel utapata huduma bora ya malazi, vyakula vizuri vya Kiafrika na vya kimataifa, vinywaji vya aina zote, free breakfast, free wifi, free swimming pool, vyumba vya kisasa vyenye huduma tofauti tofauti vitakavyofanya siku yako iwe nzuri na ya kipekee. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na shughuli mbalimbali, gadeni nzuri ya kuvutia kwa ajili ya kupumzika na kupiga picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Tunapatikana kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.